Bwana Yesu asifiwe sana. Utashangaa leo makanisani watu wanatumia vibaya vifaa vya hekaluni, wanaenda kuzini. Jamani, hii somo langu linaeleweka kweli? Mwambie jirani yako usitumie vibaya vifaa vya hekaluni. Maana yake ni nini? Macho ni vifaa, ni kifaa cha hilo hekalu. Kweli si kweli? Mikono yako ni kifaa ndani ya hekalu. Mbona uniitikii? Miguu ulionayo ni kifaa ndani ya hekalu. Unanielewa vizuri eh? Huo mdomo ulionao mwanamke ni kifaa ndani ya hekalu. Kwa nini andiko limesema kwamba mwili huu ni hekalu? Na kama mwili ni hekalu, maana yake kila kilichopo ndani ya huu mwili ni kifaa ndani ya hekalu. Masikio uliopewa ni kifaa ndani ya hekalu. Na kama ni vifaa ndani ya hekalu, havitakiwi kutumiwa vibaya. Unapotumia vifaa vya hekaluni vibaya, tayari tatizo linazaliwa. Mungu hawezi kufurahia matumizi mabaya ya vifaa vya hekaluni. Bwana atusaidie sana. Mwambie jirani yako, hebu muulize jirani yako. Mwambie haka tu kamdomo haka nikakifaa haka. Unakatumieje? Kwa kweli. Hivi angalieni, sio kama mtaelewana na mimi. Hivi unafikiri Mungu eti ukatumie haka vibaya, ukatumie kwenye masengenyo, ukatumie kwenye si unanielewa vizuri, kudanganya, ukatumie, unafikiri kule moto utabaki unawaka? Na ndio maana wapo watu makanisani wanasema mbona baba, hata anaingia kwenye maombi, Mungu, mbona mimi sijazini, lakini naona sisikii joto ndani yangu. Sikilizeni, dhambi sio kuzini tu. Hiyo sio dhambi tu. Zipo nyingi ambazo Mungu amezisema zisifanyike. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana atusaidie sana. Hivi kweli huyu mwanamke ambaye anatumia kifaa, huyu mwanamke alitakiwa awe kama yule Msamaria alipokutana na Yesu kwenye kile kisima, akabwaga chungu chake, kile mtungi wake akauacha pale. Maandiko yanasema akakimbia kwenda kijijini, akaenda kualika wanakijiji wote, akasema njooni muone. Chombo hicho kikitumika hivyo, hako kakifaa kakitumika kupatanisha. Maandiko yanasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Kama hicho kifaa cha hekalu kitatumika kupatanisha, kuleta amani, kueneza injili, kukuza upendo baina ya yule na yule, nataka nikwambie hakuna sababu ya moto kuzimika. Sema amen. Mnyoshe kidole mwenzako, mwambie wewe tumesha kugundua wewe. Haya ndio matokeo, mwambie haya ndio matokeo ya kutumia vyombo vya hekaluni vibaya. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie tena. Mungu atusaidie tena. Ndio maana andiko linasema utatoa hesabu ya kila neno linalotoka domoni mwako. Umetumiaje kifaa cha hekalu? Mimi sijatengeneza injili hapa na kufafanulia maandiko.
Amen.
Kimekutenganisha na wenzako, kimeharibu ndoa yako, kimepanda chuki. How do you use? Bwana tusaidie.
Amen.
Nipungie mkono namna hii. Sasa unajua ukiwahubiria watu ambao wanatumia vyombo vya hekaluni vibaya, Hawakupi sapoti. Ndio probleme iliyopo. Kihubiria watu ambao tayari wamefanya matumizi mabaya, hawatoi sapoti. Bwana atusaidie. Amen. Mtu mmoja aseme tena amina. Amen. Na tunatamani moto wake. Anania na Safira walitumia vyombo vya hekaluni vibaya, kamdomo wakadanganya. Unajua Mungu akakasirika. Safira anafika pale, Anania anafika pale, anasema uongo. Roho Mtakatifu akahuzunika. Na tena ilikuwa mbaya kwa sababu walisemea kanisani kabisa. Roho Mungu akakasirika. Na ndio maana hata neno la Mungu linasema na waongo wote. Waongo wote. Aliyesema uongo mkubwa na ule unaofikiri ni mdogo, waongo wote. Unatumiaje hicho kifaa Mungu amekupa? Hicho ni chombo cha madhabahuni, ni chombo cha hekaluni. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Mimi wasiwapendi watu wanaodanganya. Moyo unaniumaga sana. Siku moja nimepanda kwenye bajaji na mwanamke mmoja kule Sumbawanga, tupo maeneo fulani, anapigiwa simu. Anasema ndio nimefika na kata, tupo mbali sana hata hapo anapopataja hatujafika kabisa. Ndio nimefika na kata, karibia na kata kona. Moyo ulifanya pa. Alipokata simu nikamuuliza, wewe mama, kwa nini unadanganya? Kwa sababu niliangalia hapa mkononi alikuwa amevaa pete, nikajua huyu ameolewa. Kwa nini unadanganya? Akaniambiaje? Ndugu yangu, Tanzania bila uongo haiwezekani. Tanzania bila uongo haiwezekani. Kifaa. Sema amen. Amen. Sema amina. Amen. Mkute mwanamke anavyofokea watoto. Anatumia. Nilikuwa nawaambia Jumapili juzi. Unajua hata watoto wenu wao wanawashangaeni hapa, hata mkiwa mnaabudu. Yaani umezama, Mungu wangu ninakuabudu. Hata ukianza kunena baba baba, watoto ni wana akili. Unajua wanaweza kuambizana, mwangalie mama kichaa chake kimepanda. Wewe unanena kwa lugha, unajua unanena kwa lugha, watoto wanasema mama kichaa kimeshapanda. Kichaa chake kile kile kimerudi. Mkute mama anavyofokea watoto. Ya. Mungu akusaidie. Mbona uitiki tena amina? Haka nikakifaa ka hekaluni. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Amen. Amina hamna. Amen. Bwana atusaidie tena. Amen. Bwana atusaidie. Amen. Baba mchungaji, leo tusishangae kwa nini ndoa zina migogoro. Vijana wanafunga siku mbili tatu, kesho wamepigana makofi. Ukifanya uchunguzi, vijana wengi na mabinti zetu wanatumia vifaa vya hekaluni vibaya. Mungu ana akili sana. Wangapi wanazini? Maana unapochukua kifaa cha hekalu unaenda kuzinia, hilo ni kosa. Mbona mnielewi? Amen. Yaani Mungu akuache umetumia kifaa chake kwenda kufanyia uzinzi, Mungu anyamaze kimya. Au mimi ndo sieleweki vizuri? Kwa sababu hili si hekalu. Na ndio maana Mungu ana akili, aliruhusu. Kuna vifaa aliruhusu wanandoa wavitumie, ni halali yao. Lakini ni vya hekaluni, ni vya kwake. Ndio maana amevipangia utaratibu wa matumizi. Sijui kama unanielewa vizuri eh? Vikitumika nje ya utaratibu wa Mungu ni dhambi. Mungu anakasirika. Sasa hao vijana walitumia vifaa vya hekaluni vibaya hata kabla hawajaja madhabahuni. Nafikiri ndoa itakaa hiyo. Kwa nini tusianze kusuluhisha hizo kesi? Na wachungaji wanateseka. Mama mmoja mzee wa kanisa nilisikia, lakini habari hizo sijui kama ni kweli, wamekaa kwenye ile baraza la wazee, wamesuluhisha mgogoro. Wamesuluhisha mgogoro wapi? Saa 6 usiku haujaisha, saa 7. Mama watu kachoka, mchungaji akasema jamani, naomba hili jambo tuliamba tufunge tu kikao.
Mama akapewa kuomba, Kiswahili ni kigumu. Yule mama ameomba akasema, Baba, we mwenyewe unajua Baba, hatuna jinsia yoyote katika swala hili, hatuna jinsia. Hali imekuwa tete, wanasumbua watu, migogoro haiishi. Mtatutesa, mtatusumbua bure. Bwana atusaidie sana. Niombe Roho Mungu akusaidie kuelewa. Chochote kilichopo kwenye mwili ni kifaa cha hekalu la Mungu. Kinahitajika kutumika ili kumtukuza Mungu. Na ili uelewe ya kwamba Mungu huwa ana hasira pale vifaa vya hekaluni vinapotumika tofauti. Angalia kwenye kile kitabu cha Danieli, Mungu alifanya nini? Danieli sura ile ya 5. Maandiko yanasema hivi, nisome kuanzia ule mstari. Ukiwa na muda utasoma kuanzia mstari wa kwanza na kushuka, utapata habari ile. Lakini mstari wa 25 sura hii ya 5, somo letu linazungumza kwa habari ya madhabahu. Tangu ulipoamua kumpa Yesu maisha yako, mwili wako ulifanyika hekalu, na ndani ya hekalu kuna moto, kuwa kuna madhabahu, na juu ya madhabahu ni lazima moto uwashwe. Natamani uendelee kujiuliza, je, Mungu anahitajika ashughulike na kitu gani kwako? Hivi kweli ni swala la moto kuwashwa madhabahuni, au madhabahu na yenyewe ilishabomolewa, au hekalu na lenyewe lilishabomolewa? Sasa chochote ndani ya mwili wako ni chombo ndani ya madhabahu, ndani ya hekalu la Bwana. Mstari wa 25 maandiko yanasema, na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani, nawe umeonekana kuwa umepunguka. Peresi, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Wajemi. Ndipo Belshaza akatoa amri, nao wakamvika Danieli mavazi ya rangi ya zambarau, wakatia mkufu wa dhahabu shingoni mwake, wakapiga mbiu kutangaza habari zake ya kwamba yeye ni mtu wa tatu katika ufalme. Kwa nini haya mambo yalitokea hapo? Ukiangalia ile sura ya 5, tusome mistari ya mwanzoni pale, utaona hiki ninachokisema. Belshaza mfalme aliwafanyia wakuu wake 1000 karamu kubwa, akanywa divai mbele ya 1000 hao. Belshaza alipokuwa akionja ile divai, akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo baba yake Nebukadreza alivitoa katika hekalu lililokuwako Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wapate kuvinywea. Sio kama unaelewa Kiswahili hicho. Katika jambo ambalo pia lilimfanya Mungu amwadhibu Nebukadreza katika yote mbali ya kiburi chake, andiko linasema alivitoa hivi vyombo hekaluni. Hivi vilikuwa hekaluni, sawa jamani, eh?
Vilikuwa ni vyombo vya dhahabu, vya fedha, vilitengenezwa kwa ajili ya kutumika madhabahuni, hekaluni. Sio kama mnaelewa vizuri eh? Mnanielewa vizuri kabisa. Viliwekwa pale vitumike hekaluni. Nebukadneza akaja akavitoa kwenye hekalu, akaviweka sehemu nyingine. Huyu Belshaza wakati ana sherehe aliamua kuchukua vile vyombo vya madhabahuni akavitumia kunywea. Mnanielewa vizuri eh? Mnanisikiza vizuri eh? Vifaa vya wapi? Vya hekaluni. Akachukua akaenda kuvitumia kwenye sherehe, mahali ambapo sio mahali pake na havikupaswa kutumiwa hivyo. Wakati vyombo vile vinatumika tofauti na Mungu alivyotaka vitumiwe, kwa sababu vile vilitengwa kwa ajili ya hekalu, ndipo wakati wanaendelea, Belshaza akaanza kuona kiganja kinaandika kwenye ukuta kwa maandishi kwa spidi kali, mene mene tekeli na peresi. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu akashindwa kuvumilia. Yawezekanaje vyombo vya hekaluni vikatumiwa tofauti? Mungu akashindwa kuvumilia, hasira yake ikaonekana kwenye ile sherehe. Yale maandishi yakamnyima raha mfalme, sherehe ikawa mbaya, maana alikamatwa na fedhea, moyo wake ukawa na huzuni, hamasa ya sherehe imekwisha, kwa sababu yale maandishi yaliingia ndani ya moyo wake yakaleta huzuni. Lakini nini kimetokea? Nani amesababisha sherehe iharibike? Nani amejiletea uharibifu kwenye maisha yake? Ni yeye mwenyewe Belshaza. Ameagiza vyombo vya hekaluni vitumike katika shughuli ambazo sio za kwake. Sema amina kama unanielewa. Mgeukie jirani yako, mwambie mpendwa, wewe ni hekalu. Mwambie chochote kilichopo kwenye mwili huo ni kifaa cha hekaluni. Sasa waamini wengi makanisani wana maswali mengi. Mbona mambo yangu hayaendi? Mbona ninaharibikiwa kwenye hili? Najaribu kufanya hivi lakini haiwi hivi. Inawezekana waamini wengi katika shughuli zao, ndoa zao, biashara zao, mipango yao, wanatembea na haya maandiko. Kiganja kinaandika. Sio kama kuna mtu ananielewa. Hivi kweli mnanielewa vizuri? Mimi huwa nashangaa kidogo, labda tushangae kwa pamoja. Hebu muulize jirani yako, wewe Mungu ni nani yako? Muulize jirani yako, wewe Mungu ni nani yako? Amesema ni nani? Nani? Muulize, are you serious? Unatushangaza kwa kweli. Mungu ni nani yako? Mbona hamuendani? Muulize jirani yako, mbona hamuendani endani na huyo unayesema ni baba yako? Unajua baba mchungaji, katika utafiti wangu, napenda kufanya sana utafiti, nimegundua hata watoto wa kusingiziwa wapo. Wapo kabisa. Yaani watoto wa kusingiziwa huwa wapo. Zamani zile wale wenye watunza ukoo wale wazee watu wazima wale, unashangaa wamecharuka tu. Huyu sio mtoto wetu. Sasa wale wasiojua, wewe mzee vipi? Huyu sio wa kwetu. Hebu leteni kikao hapa. Wanaitisha kikao. Mzee anang'ang'ana, sio wa kwetu mtoto. Sura sawa, lakini mbona Tabia hizi, mbona hizi tabia hizi sio za huu ukoo huu? Ni watu wazima mnaelewa eh? Mwambie jirani yako watoto wa kusingiziwa wapo. Muulize, hivi wewe mtoto wa nani? Muulize, wewe ni wa kwake kweli? Unatuacha na miguno kwa kweli. Basi tu Mungu ni mtulivu, angekuwa anamkana mmoja baada ya mwingine. Tunaendelea hapa na ibada. Sikilizeni, sikilizeni. Huyo sio wa kwangu huyo. Mshukuruni Mungu. Ni mtulivu. Maana kuna watoto wengine huwa wanapenda nyumba za watu. Akifika pale akakuta kuna ukianza kutoka kanakataa, kameng'ang'ania kwa watu. Kuna wengine mlikuja tu humu mmeng'ang'ania humu. Mmeng'ang'ania humu. Mzee, mnionyeshe kidogo hivi na wewe ni kwake kweli wewe? Bwana atusaidie. Amen. Kwa sababu ukiangalia hali za hao wanaosema ni watoto wa Mungu na huyo Mungu hawafanani kabisa. Wengi wetu tunatembea na mene, mene, tekeli na peresi, kiganja kinaandika. Lakini ukikaa chini, Roho Mtakatifu akikusaidia, unaweza ukagundua sababu mojawapo kwa nini moto ndani yako unazimika, kwa nini vipawa na karama havifanyi kazi makanisani, na hata kama vikitokea vinapigwa vita. Kwa nini? Ni kwa sababu moto wa madhabahuni umeshazimika. Na nini kinasababisha? Watu wametumia vifaa vya hekaluni vibaya. Vifaa vinatumika.